Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wa napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wote wale ambao alhamdulillah mpaka dakika hii tumeweza kuchangisha na tumefikisha shilingi 450,000. Kwa hivyo naendelea kuwarai na kuwaomba ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tuendeleeni kuchangia alal aqali tufikishe milioni 1, kwa sababu shida za maeneo kama yale ya Basuba na Kiunga, changamoto zao ni kubwa na njaa iko juu. Kwa hivyo itakuwa ni vyema ule mchango ambao kwamba tutakufanya huo ni mchango mkubwa, alal aqali shilingi milioni 1, tuwaona kuwa tutakuwa tumeweza kuwasaidia mandugu zetu kwa njia ambayo kwamba itakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hivyo endeleeni kutuma amana zenu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe tayari tushawatumia amana zao.
kumalizika,
Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ni watu wengi wamechangia, hatuwezi kutaja majina yao na watu wengi hawataki kutaja majina yao. Kuna ndugu yetu mmoja ametuma shilingi 51,000 na simjui ni nani kwa sababu ametuma kupitia banki na hakuna namba yake. Kuna mwingine akatuma 40,000, kuna mwingine ambaye ni mama yetu, hatuwezi kumtaja jina lake, ametuma shilingi 70,000. Kwa hivyo na mwingine asema atatuma 70,000, hajatuma. Kwa hivyo mimi ni kuendelea kuwashukuru na kuzidi kuwahamasisha wengine wale ambao bado hawajachangia na uwezo wako nao, basi tuendeleeni kuchangia ili tuweze kukamilisha kiwango kama hiko kwa haraka na tuweze kuwafikishia chakula mandugu zetu wa Kiunga. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na tuendelea kumshukuru Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami ambaye yeye ni msimamizi wa Al-Wadud, ambaye yeye ndiye mtu wa kwanza ambaye aliweza kuchangia kupitia chama kama hiko, akatutumia shilingi 268,000. Na wote wale ambao waliochangia, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Basi hala hala tuchangieni haraka haraka. Mnaona Ramadhani inaisha hiyo, kwa hivyo tufanyeni haraka haraka. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwingineko wakazi katika kijiji cha Basuba kilichoko katika msitu wa Boni, eneo bunge la Lamu Mashariki, wanalazimika kufuturu kwa matunda ya msituni.
Na mtazamaji, wakazi hao huponda matunda hayo na kutengeneza uji ambao ndio tegemeo lao kwa chakula cha kila siku, jambo ambalo limezidisha dhiki kwa Waislamu wanaofunga siku nzima.
Na kama anavyotueleza Abdulrahman Hassan, wakazi hao wanaishi kwa dhiki kubwa kutokana na makali ya kiangazi kaunti ya Lamu.
Safari ya kuelekea kijiji cha Basuba si rahisi. Ilianza kwa kutumia pikipiki kutoka eneo la Hindi kupitia kivuko cha Ndhuruni kabla ya kuabiri boti na kuvuka maeneo ya Kiangwe, wadi ya Basuba. Ni safari ya takriban saa 6 hivi ndani ya msitu wa Boni. Safari hiyo ndefu ilitufikisha katika kijiji cha Basuba saa 11 ya jioni. Mzee Tora anatukaribisha kijijini.
Hapa Basuba ni senta ya kijiji ya Awir. Basuba ndio katikati, kuna milimani, kuna Kiangwe, kuna Mangai, kuna Mararani. Basuba ndio katikati.
Tunakutana na mzee Msuo Madi akitoka msituni kutafuta matunda ya msitu ambayo ndiyo futari yake leo. Mzee huyu hutoka asubuhi kuelekea sehemu ya Dongi iliyoko kilomita 25 kutoka kijiji cha Basuba ili kutafuta matunda aina ya kamwa. Kuwasili kwake nyumbani ndiyo matumaini ya chakula kwa familia yake leo.
Twatoka Dongi kutafuta ile korosha ya kamwa ile ili tuweze kupata futari ya leo usiku.
Hatimaye maandalizi ya futari yanaanza kwa kutayarishwa matunda hayo. Yanaposagwa na kuwa unga, pilkapilka za kutengeneza uji zinaanza. Nyuso za wanaotegemea uji huu kwa mlo wa leo zikionyesha masikitiko na matumaini. Masikitiko kuwa watalazimika kuunywa bila hata sukari, na matumaini kuwa angalau leo wamepata cha kufungulia saumu yao na kustiri matumbo. Uji huo utawastiri ya leo, ya kesho ni majaliwa.
Nikifika kuna wamama wengine wanaenda kutafuta, kuna mariga, kuna wengine hawana chochote, wanafuturu na hiyo.
Hali hapa ni ngumu kufuatia kiangazi kikali kinachonyausha vyakula vyote.
Wale wahisani ambaye mbeleni walikuwa wanatuletea, watuletee, tunataka tupate hiyo futuru.
Mabadiliko ya hali ya anga pamoja na operesheni za kiusalama katika msitu wa Boni zimesababisha ukosefu wa asali ambao ni kitega uchumi kikuu cha jamii ya Waboni wanaopatikana hapa.
Hii tukio ya kubadilika tabia nchi imeathiri wananchi ama wakazi wa Basuba kwa maradufu kabisa. Wakiingia misitu kwenda kutafuta asali hawapati mavuno ya kisawasawa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi.
Jua linapokutwa na giza kubisha hodi, matumaini ya wakazi hawa ni kuwa kesho yao itaboreka na watapata angalau msaada wa kuwawezesha kufuturu kama wengine. Ni matarajio kwa wakazi wa Basuba kuwa kilio chao kitawafikia wahisani, huku kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhan likifika ukingoni. Abdurrahman Hassan, Runinga Citizen, Basuba, Lamu Mashariki.